Umuhimu wa kupata usingizi katika maisha. Umuhimu wa kupata usingizi katika maisha. Usingizi ni wa muhimu sana. Usingizi ni wa thamani kubwa sana. Kumbuka, unapolala kuna vitu vingi sana ambavyo unavipata kama faida. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kulala usingizi. Sasa tutaangalia je, tunahitajika kulala kwa kiasi gani kila siku? Kwa kawaida watu wazima wanapaswa kulala masaa yasiyopungua 7 mpaka 8 kila siku. Kwa hiyo watu wazima inatakiwa walale masaa 7 mpaka 8 kila siku. Lakini pia watoto wachanga wao wanalala zaidi kwa sababu wanakuwa kila wakati. Watoto wachanga wanatakiwa kulala masaa 16 mpaka 20 kwa siku. Mtoto mchanga huyu. Watoto wale ambao wanakuwa inatakiwa walale masaa 10 mpaka 12 kila siku. Kwa hiyo hata mtoto akiwa darasa la kwanza, la pili, ana miaka 6, 7, 8, awe na wakati wa kulala kila siku. Hata mchana pale mpe nafasi aweze kulala. Ndio maana hata ukienda shule wakati fulani wanasema watoto nendeni mkalale. Kwa hiyo usingizi una umuhimu mkubwa sana. Unapolala usingizi unaondoa uchafu katika mwili, lakini unapolala usingizi kuna matengenezo ambayo yanafanyika katika mwili wako. Vimeng'enya au zile enzyme vinarekebishwa wakati ambapo umelala. Lakini pia nguvu hurejeshwa upya wakati ambapo umelala katika mwili. Lakini pia usingizi unasaidia kuweza kuponyesha majeraha mbalimbali ambayo yamepatikana au maambukizi pamoja na msongo na hisia mbaya. Kwa hiyo unapolala usingizi unaepusha hivyo vitu vyote. Hata unaposoma Biblia inaeleza vizuri umuhimu wa usingizi. Zaburi sura ya 3 mstari wa 5 anasema, nalijilaza nikalala usingizi, nikaamka kwa kuwa Bwana ananitegemeza. Kwa hiyo Mungu anatutegemeza tunapokuwa tumelala. Kwa hiyo usingizi ni muhimu sana kwa maisha yetu. Sasa kuna vitu vya kufanya ili uweze kupata usingizi. Fanya mazoezi, jizoeze kuwa na mazoezi ya mara kwa mara. Yatakusaidia pia kupata usingizi katika usiku mzuri. Lakini pia kwa asili afya inaboreshwa zaidi wakati ambapo umelala. Kwa hiyo unapolala unapata pumziko, unatulia vizuri na hatimaye afya inaboreshwa zaidi. Usingizi una thamani zaidi kuliko jambo lingine ambalo linaweza likaonekana kwamba lina faida. Kwa hiyo una thamani kubwa. Usingizi una thamani vizuri sana. Lakini pia usingizi wa muhimu, lala mapema kuanzia mida ya saa 4 ni vizuri kama umelala mida hiyo. Saa 4 mpaka saa 7, saa 8 ni wakati mzuri sana wa kupata usingizi. Pata usingizi mapema. Ukichelewa sana kulala mida ya saa 8, sijui saa 9, hapo unakuwa hauko salama sana katika afya. Kwa hiyo lala mapema, jizoeze kulala mapema. Usingizi mzuri ni ule wa kulala kuanzia mida ya saa 4 usiku kwenda hapo mbele. Kwa hiyo usizoee sana kulala mida ya saa 6, saa 7, hiyo sio afya njema. Sasa athari za kukosa usingizi au kutokulala. Kwa kweli mtu asipolala usingizi anaweza akapata madhara makubwa sana. Atakuwa na msongo, atapitia changamoto za hisia mbaya, lakini pia afya inaweza isiimarike, afya ikawa mbaya kabisa. Lakini pia tunashuhudia kwamba watu kwa sababu ya kutokulala usingizi anaweza kasababisha pia hata ajali. Hata ajali anaweza kasababisha. Kwa hiyo kutokulala usingizi kunaleta athari kubwa sana. Kwa mfano, kunapunguza ustahimilivu, kunaleta kudhoofika kwa kinga katika mwili, lakini pia kunaleta upungufu wa ufanisi wa akili. Akili inakosa usikivu kwa sababu ya kutolala usingizi. Lakini pia kupoteza kumbukumbu kwa muda mfupi.
Kwa hiyo usipolala usingizi unapoteza kumbukumbu kwa muda mfupi. Lakini pia usumbufu wa kihisia, kukosa usingizi kuna madhara makubwa sana. Unashuhudia wakati fulani kuna gari moja ilipata ajali, nyingi tu zinapata ajali. Wanasema dereva alikuwa amelala, ameendesha muda mrefu, amechoka, amelala usingizi, amechepuka njia, amesababisha ajali. Kwa hiyo usingizi ni wa muhimu sana sana. Jitahidi kupata muda mzuri wa kupumzika, wa kulala, ili uweze kuwa na afya iliyo njema. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 kulala usingizi, kwa sababu unakufanya uweze kutulia, unakufanya uweze kuwa katika hali ya utulivu kabisa. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 3 na ule mstari wa 13, Ayubu 3:13, Biblia inasema, maana hapo ningelala na kutulia, ningelala usingizi na kupata kupumzika. Kwa hiyo unapolala umetulia, unapumzika. Kumbuka kulala. Lakini pia wakati unaenda kulala sio vizuri kuwasha taa mwanga mkali. Ndio maana kuna taa zile za kulalia usingizi, mwanga unakuwa kwa mbali mdogo mdogo. Kwa hiyo usilale taa mwanga mkali kabisa, hiyo sio afya njema. Kwa hiyo lala ukiwa na mwanga mdogo kabisa, hiyo itakusaidia kulala na kulala na kufurahia usingizi wako. Kwa hiyo usingizi ni wa muhimu sana na unahitajika kulala usingizi. Hata kama ni mtoto alale usingizi, apewe nafasi ya kulala. Sio vizuri sana mtu amelala unaanza kumwamsha, unamsumbua. Kwa hiyo usingizi ni wa muhimu, tulale usingizi, tuwe na muda wa kupumzika. Unapofanya hivyo unaboresha afya, unakuwa na afya njema na utazidi kufurahia maisha. Mungu akubariki unapotafakari neno hilo na kuchukua hatua ya kuwa na wakati mzuri wa kulala. Tuombe. Baba, tunashukuru kwa somo hili, tusaidie tukaweze kuwa na muda wa kupumzika. Katika ulimwengu ambao tumejawa na misongo mingi, tupe nafasi ya kupata usingizi, tulale, tupumzike salama katika mikono yako. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutuongoza katika jina lako Yesu tumeomba na kushukuru. Amina.